Hii ni Fad Media kwa habari motomoto, burudani pia michezo. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kupata taarifa zetu punde tu tunapokuwa tumeziachilia.
Naam, kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha tunakuhabarisha na kukufanya mtazamaji wetu usipitwe na taarifa mbalimbali za michezo na burudani zinazotokea ndani ya Tanzania bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Leo hii nakusogeza na taarifa inayotoka pale mitaa ya Twiga na Jangwani kunako klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Tunafahamu jana klabu ya Yanga walikuwa dimbani pale mkoani Singida katika uwanja wa Liti wakiwakabili Walima Zabibu wa Dodoma, Dodoma Jiji, mchezo ambao tulishuhudia ukimalizika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa magoli mawili na magoli yote yakiwekwa kambani na Predator Fiston Mayele. Na mara baada ya mchezo kumalizika, Fiston Mayele akapata nafasi ya kueleza namna ugumu aliokuwa akiupata wa kucheza mechi tano bila kufumania nyavu, na magoli ya jana akasema anampa zawadi mke wake. Na Fiston Mayele anakwea pale katika msimamo wa vinara wa kupachika mabao katika ligi kuu NBC Premier League. Fiston Mayele ni mchezaji ambaye msimu uliopita alishika nafasi ya pili katika vita ya mfungaji bora, lakini tunaona msimu huu namna alivyoanza kwa kasi. Katika mechi mbili za mwisho kafunga mabao matano. Hii inaonyesha ni mchezaji wa kiwango cha juu kweli kweli. Anafikisha mabao 8 katika msimamo ule wa ligi kuu, huku akifuatiwa na Sixtus Sabilo mwenye magoli 7 pamoja na wachezaji wengine kama Moses Phiri wa Simba mwenye magoli 6. Je, kwako mtazamaji unaiona vipi bato ya mfungaji bora msimu huu na unafikiri nani atachukua kiatu cha mfungaji bora msimu huu? Acha komenti yako na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na taarifa zote rasmi za kimichezo na burudani. Asante kwa kuichagua Fad Media.